Kinyang'anyiro cha kuwania wadhifa wa uenyekiti katika shirikisho la soka humu nchini FKF kimeendelea kupamba moto huku tarehe ya uchaguzi ikiendelea kukaribia. Hata hivyo, kinyang'anyiro hicho kimechukua mkondo mpya baada ya aliyekuwa mwanakamati wa baraza la kitaifa la FKF tawi la Nyanza Tom Alila kujiondoa kuwania wadhifa huo. Alila sasa atawania nafasi ya mwanakamati wa baraza la kitaifa tawi la Nairobi baada ya kuwasilisha stakabadhi za uteuzi kwa bodi itakayosimamia uchaguzi huo wa FKF.
Uchaguzi wa shirikisho la soka humu nchini FKF ambao umengojewa kwa hamu unakaribia, huku macho yote yakiangazwa kwa bodi itakayosimamia uchaguzi huo. Aliyekuwa mwanakamati wa baraza la kitaifa la FKF tawi la Nyanza Tom Alila, aliyekuwa akiwania wadhifa wa uenyekiti, amejiondoa kuwania nafasi hiyo na sasa atawania wadhifa wa mwanakamati wa baraza la kitaifa tawi la Nairobi.
We did our calculations with the delegates and staff. You look at the numbers and then you see which way is best. So for me, I'm going for NEC Nairobi. Now it's official. I've already put my papers.
Alila sasa atakinzana na Isaac Macharia ambaye pia aliwasilisha stakabadhi zake za uteuzi.
Decision to contest for this election is to bring sanity to our football in terms of corporate leadership and accountability and transparency on how we are handling issues in the federation.
Boniface Osano anayewania wadhifa wa uwenyekiti alithibitisha kuwa atakuwa kwenye debe baada ya kuwasilisha stakabadhi zake pamoja na mgombea mwenza Innocent Mutiso.
Nimesikia habari ya kwamba kuna wale ambao wamekuwa kwa mpira kwa muda mingi sana na wamekuwa wakisema wanataka kuleta mabadiliko, lakini ile mabadiliko tunaona wanaicheza pale kotini, lakini tunataka kuambia kwamba mpira irudi uwanjani.
Now we want to take the front seat. We want to be the decision makers. That is where footballers have been lacking. We've always wanted, after retiring, and people also expect us to be coaches, to be team managers. They do not want us to be the decision makers. But right now we want to be the decision makers.
Bodi ya uchaguzi tayari iliteua tarehe ya uchaguzi wa matawi kuwa tarehe 19 mwezi Septemba, huku uchaguzi wa taifa ukiratibiwa kuandaliwa tarehe 17 mwezi Oktoba. Frederick Muoki, Darubini Michezo.